Ukiona watu wamefika mahali fulani, ujue kuna kazi wamefanya, si hivi hivi tu. Si kwa kuhamahama kanisa hadi kanisa peke yake, kisa michango imezidi, hakuna mziki mzuri, au mchungaji hachekeshi wakati wa kuhubiri. Si kwa kununua na kunywa maji ya manabii na mitume wa nyakati hizi. Si kwa kutapishwa laana na kutabiriwa kila siku. Si kwa kulia sana na kuonyesha sura za huruma kwa kila unayehisi anao uwezo wa kusaidia. Si kwa kuambatana na kukaa na watu wenye sifa nzuri pekee. Soma historia, kuna watu walikuwa vijakazi wa wafalme na watumwa wa mabwana zao nyakati hizo na hawakupata kuwa wafalme. Kuna watu walikuwa mabawabu katika nyumba za wafalme na wakaishia kuwa hivyo hivyo. Njia pekee ya kustahili ni kazi azifanyazo mtu. Huwezi kuwa mwanamichezo mashuhuri kwa kusoma vitabu vyote vya mchezo unaoupenda au kuujua undani wake. Wewe utaishia kuwa mchambuzi tu na si vinginevyo. Angalia watu hawa: Mbwana Samatta, Diamond Platnumz, Eric Shigongo, Kardinali Pengo, Mchungaji Gwajima, Mzee wa Upako, Askofu Dr. Moses Kulola, Askofu Barnabas Mtokambari, Mchungaji Huruma Nkone, Mheshimiwa Zitto Kabwe, Aneth Isaya Gelana, Ephraim Swila, Japhet John, Profesa Rwekaza Mukandala, Christina Shusho, Mheshimiwa Profesa J, Flaviana Matata, hayati Nelson Mandela, Barack Obama, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Baba wa Taifa, Dr. Ben Carson, Malcolm X, Dr. Martin Luther King Jr., Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Mchungaji Amos Hulilo, Askofu Daud Batenzi, Askofu Daktari Joyce Ndalima, Lupita Nyong'o, Usain Bolt, Caster Semenya, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ronaldinho Gaucho, Drogba, TB Joshua, Mchungaji Chris Oyakhilome, PhD, hayati Mchungaji Mtikila, Mchungaji Zakari Kakobe, Mchungaji Joel Osteen, Samuel Sasari, Emmanuel Makwaya Godfrey, Shemeji Mirayaki, Hasheem Thabeet, Mbuto Chibwai, Anton Luvanda, Harris Kapiga, Dr. Isaac Maro, Bedasius Budida, Buhari Kibonajoro, Oprah Winfrey, John C. Maxwell, Jim Rohn, Les Brown, T.D. Jakes, Advocate Leonard Manyama, Joyce Meyer, Chris Mauki, Calvin Mbwilo, Wilfred Senyoni, Dr. Karinga na wengine wengi. Yaani kama una yeyote ambaye ni mfano wa kuigwa kwako na anayekupa hamasa, waweza kumuongeza hapo. Sitaki kujihusisha sana na undani wa mtu na chanzo cha yeye kuwa alivyo, ila tu nataka kukuonesha namna vile unavyoweza kujifunza kustahili unayoyatamani. Kama yupo hata mmoja aliyenyweshwa maji na kuuziwa mchanga tu na ikatosha kuwa hivyo alivyo, naomba unionyeshe na mimi nifanye hivyo, maana kuna namna natamani niwe, ila bado nakaza mwendo kwenye kazi zangu ili nistahili. Ukitaka kustahili katika eneo fulani, jitume kwa kazi njema za eneo husika. Tafadhali usinukuu vibaya, sikukatazi kuombewa wala kutumia imani ulionayo, ila na kuhimiza imani na matendo zaidi. Usipewe mchanga ukakaa tu. Usijiite jina zuri kisha ukaona umemaliza. Usinywe maji ya mtume au nabii ukaona shughuli ndio imeisha, ukaisubiri ikulu au kiti cha ubunge. Usipate nafasi ya kupiga picha na Dangote au JPM ukaona umemaliza. Usiambiwe tu utakuwa tajiri au mtumishi mkubwa ukaona ushakuwa. Beba imani zote. Ukiona ni vema kwako, omba au ombewa maombi ya aina zote. Ukiona ni vema kwako, tapishwa laana zote. Ukiona zipo kwako, hata ikibidi roga sana ukiona una sababu za kufanya hivyo. Lakini mwisho wa yote, tafuta sana kustahili unachotaka Kwa kuzifanya kazi stahiki za kukupa kitu hicho.